Napenda kula, tatizo sipendi kuliwa. Alionipa hii shida na yeye ndo ataitatua. Asante Mungu kwa sifuri ulionipa, na ilinda na kiburi hiki hiki ulichonipa. Na vimba mjini masnichi wanakunja roho, japo na zilo kichwani. Je, Mungu ungenipa 4 ofisi kichwa misha nipo Kariakoo, wananitaga Kibega, master wa makomando. Yes, nasonga chap chapu chap chapu, nasonga chap chap, nakimbizana na muda, nasonga chap chapu. Kama ningepata bahati ya kuingia kwenye Konde Gang, basi naamini ningekuwa sehemu nzuri sana, kwa sababu nisingefanya kazi kwa ajili ya mafanikio tu ya kifedha, ningefanya kazi kwa ajili ya mafanikio ya kuikuza kwanza ile nembo ya Konde, kwa sababu mwenyewe ni sehemu ya familia na inanihusu.
Yes, bwana, kwenye PTVTanzania leo nimekuja kupiga story kidogo na mwanamuziki Rahim Kibega. Huyu sio chawa, ni mwanamuziki na sasa hivi ameachia ngoma yake inaitwa Chap Chapu na amefanya na mwanamuziki Stamina. Na Rahim Kibega yupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania takribani miaka 15 na amefanya ngoma nyingi na kina Chidi Benz na wasanii wengine ambao mnawafahamu kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini alistop kidogo kulingana na changamoto za hapa na pale. Sasa hivi amerudi kwenye game ya muziki na ameachia goma lake linaitwa Chap Chap na Stamina. Kwa hiyo nikaona nije hapa nipige naye story bwana, tumsikie, lakini pia atatuimbia kidogo goma lake ambalo ameliachia na Stamina. Kwa hiyo twende moja kwa moja tupige story na Rahim Kibega baada ya kuachia goma lake la Chap Chap na Stamina, au sio? Atazungumza mambo mengi kweli kweli ndani ya PTVTanzania. Rahim, ni aje?
Fresh brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaona unyamwezi kabisa.
Hawa kutosha kama kawaida.
Muziki unasemaje?
Mziki unaenda kama kawaida, mambo yanasonga kibishi.
Umeachia ngoma yako na mwanamuziki Stamina, ngoma inaitwa Chap Chap. Hongera sana.
Asante sana brother.
Ngoma hilo.
Tumefanya kitu chapchapu kweli, kwa sababu hata mwenyewe Stamina jinsi nilivyompata nimempata chapchapu, ngoma yenyewe imefanyika chapchapu, na hata producer mwenyewe alivyokuja kuniandaa mimi ameniandaa chapchapu. Yani kila kitu kimeenda chapchapu. So Mungu akabless tu na ngoma ikawa chapchapu vile vile yani. Yes.
Nimesikiliza kidogo humo ndani, nimeona unazungumzia si mambo ya kuhaso nini na nini.
Na ndo kitu kikubwa ambacho kilinifanya mimi mpaka nifanye kitu na Stamina, kwa sababu ya hustling za mziki ambazo nimezipitia kwa namna moja ama nyingine. Nimehustle sana brother, mpaka sasa hivi bado na hustle. Hustling zangu zinanifanya nizidi kukomaa kwa namna moja ama nyingine. Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Pia namshukuru sana Stamina Shilobwenzi kwa kukubali kufanya collab na mimi, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa ambaye amenizidi kwa vitu vingi sana, lakini kile kitendo tu cha kukubali kufanya kazi na mimi, namshukuru Mungu, namshukuru pia Shilobwenzi, namshukuru sana Stamina asilimia kubwa.
Stamina mwenyewe mwana hip hop huyo.
Mzee wa michano na, yani namkubali kupita maelezo, na mwenyewe anajua kwamba dogo ananikubali sana.
Kwamba kanyooka humo ndani.
Amenyosha sana naye akanifanya mpaka na mimi ninyooke, kwa sababu kwanza hata alivyoingia studio akasikiliza mdundo akaniambia huu mdundo siutaki, unataka tugonge mdundo mwingine, lakini wewe mwenyewe unatembea vizuri. Nimekubali. Kweli ukagongwa mdundo mwingine tukafanya kitu.
Imekuwaje tena mzee unataja mambo ya upako mle ndani kwenye ngoma yako?
Upako nimetumia tu kama neno tu la Kiswahili kwamba upako, kuna watu waga wanapenda sana kuwasema sema wenzao kwa vitu fulani fulani. Yaani mtu ni mwepesi sana, hata wewe mkeo akimuona huko anaweza akasema, lakini ya mkewe hayasemi. Yaani ni wepesi wa kusema ya wenzao, lakini ya kwao wanafunikia. Na ndio maana nikatumia ile kauli pale. Yes. Nikaitumia ile kauli ya upako. Kwa nilitumia tu kama Kiswahili kinavyojieleza, kama mtu anapaka paka tu, unampaka tu Kibega, unawapaka PTV. Mbona wewe mwenyewe una mapungufu yako alafu watu hawana muda wa kupaka? Yes, ndio maana nikaweka kile pale, lakini ni kitu kimoja ambacho unaona kiko wazi kinajieleza.
Tupate kidogo, tupate style kidogo mwanangu. Hebu tuimbie kidogo Chap Chap ngoma yako.
Napenda kula, tatizo sipendi kuliwa. Alionipa hii shida na yeye ndo ataitatua. Asante Mungu kwa sifuri ulionipa, na ilinda na kiburi hiki hiki ulichonipa. Na vimba mjini masnichi wanakunja roho, japo na zilo kichwani. Je, Mungu ungenipa 4 ofisi kichwa misha nipo Kariakoo, wananitaga Kibega, master wa makomando. Yes, nasonga chap chapu chap chapu, nasonga chap chap, nakimbizana na muda, nasonga chap chapu chap chapu, nasonga chap chap, nakimbizana na muda. Yes, your boy K Business ngamikwamo kipele, niko na PTV wanauasha. Yes.
Unakimbizana na muda.
Tunakimbizana na muda, haina kuuacha nyuma.
That's true.
Muziki sasa hivi umekuwa na changamoto sasa hivi.
Nyingi sana. Mziki una changamoto toka hapo, na inabidi ukomae. Unajua asilimia kubwa unavyofanya harakati zako za kimaisha lazima ujue kuna changamoto nyingi nyingi, sio mziki tu. Kila utakachokifanya kina changamoto nyingi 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 nyingi, na ukiwa mtu wa kujiogopa unaweza ukakata tamaa kwa sababu ya hizo changamoto. Kwa hiyo inabidi ujikubali, uachane na kujiogopa, usishtuke mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki kwa namna moja ama nyingine. Unachokipambania ndicho unachojiumbia. Unajua binadamu tupende sana kujiumbia. Tunajiumbia kwamba unataka nini, jaribu kujiumbia. Kwa hiyo unapojiumbia nadhani kuna kitu mbele kinaweza kikafunguka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo changamoto zisitufanye sisi to give up. Hizo changamoto kwetu ndo shule. Changamoto kwetu ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi ninapoona PTV wana changamoto ndipo ninapowapa moyo, bwana pambaneni, changamoto ndo safari ya maisha. Kwa hiyo changamoto haziwezi kunifanya mimi ni lose. Nitazidi tu kupambana kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Jamani, Rahim Kibega ameachia goma lake linaitwa Chap Chapu. Nadhani wengi mmeona huko jamani, na mmetoa comment jamani. Nendeni kwenye YouTube yake bwana Rahim Kibega, msikilize goma, lakini pia mdondoshe comment hapo chini. Goma bwana amefanya na Stamina, mwanamuziki wa hip hop Tanzania, na anakimbiza vizuri kweli kweli. Lakini bwana, kuna kitu ambacho sijakiona kwenye Instagram pale. Tangu fanye ngoma na Stamina sijaona Stamina akiposti ngoma yako. Kwa nini?
Hata mimi hilo kidogo linanipa shida mpaka time hii kuelewa ni kwa nini. Lakini ukifuatilia labda ni utaratibu, kwa sababu nyimbo ilifanyika chini ya producer marehemu sasa hivi Geoff Master, rest in peace, na yeye ndo alisimamia hii project na alizuia ngoma isitoke endapo yeye atakuwa amekamilisha mipango yake. Alitaka ngoma ianze katika video alafu ije na audio, na yeye ndo alikuwa anafanya connection na Stamina. Kwa hiyo nadhani connection ya Geoff Master na Stamina baada ya Geoff Master Mwenyezi Mungu kumchukua, nadhani hapa ndo kuna utofauti wa kufanya hili jambo limekuwa gumu kwa namna moja ama nyingine, kwa ufahamu wangu mimi, kwa sababu mimi sijamtafuta Stamina, sijamtafuta nikadili naye kwa kitu chochote, kwa sababu nilikuwa nategemea connection kubwa ilikuwa inapitia kwa Geoff Master. Ila Geoff Master Mwenyezi Mungu alivyomchukua kidogo imeniwea ugumu mimi hata wakudili na Stamina ili anisaidie vipi, ila isipokuwa wakati ngoma naiachia nilijitahidi kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa kumtaarifu kwa namna moja ama nyingine, lakini sikuona majibu ya aina yoyote. So nikaona poa, hata kama yeye angeweza kunisaidia bado kuna sehemu kubwa ningepambana mwenyewe. Nikaona okay poa, acha nipambane mwenyewe, itakapofika yeye atakapojisikia kusupport atasupport kama alivyonisupports studio.
Kwa hiyo goma tangu litoke mpaka leo hii Stamina hajasema chochote,
Hajaongea chochote, hajakomenti, hajashare, hajafanya chochote yani, mpaka inafikia time unasema sasa kwa nini sauti yako uliiweka? Yani inafikia time unasema kwa nini sauti yake aliiweka kwenye ngoma yangu?
na hajapost kabisa mpaka leo.
Kitu hajafanya kitu chochote, of course, yani hajafanya kitu chochote mpaka ifikia time mimi yananikuta majuto sasa, bora ningefanya na msanii mwingine ambaye na uwezekano wa kumwambia bwana hichi kitu unisaidie hapa, sababu wasanii wakubwa tunapofanya nao collab, lengo watusogeze, watuboost, kwa sababu wao wanaongoza kuongea mitandaoni na kuongea kwenye midomo yao kwamba bwana tunasaidia wasanii wachanga, tunasaidia hiki na kile na hiki. Lakini nafikia time unaposubiri msaada wao, unaona msaada wao unakuja mazingira tofauti. Mwingine anaweza akakwambia sasa ulipie pesa, umefanya naye labda audio free, akakwambia kwenye swala la video labda nataka milioni 2, labda nataka milioni 5. Mimi nahitaji msaada na umefanya msaada, bado msaada wako mimi kwangu ni muhimu, tuendelee kufikia sehemu. Kwa unakuta kuna mazingira yananiwia magumu, na ndio maana nimeamua kuachia tu audio vila video, ila ikija ikatokea mtu akani sponsor basi poa, tunaweza tukafanya chochote kile kikaendelea. Yeah.
Ulimtumia link labda kwenye WhatsApp?
Nilituma linki mpaka na post nikamtagi na kila kitu, uchafu uchafu wote ambao unahusiana na mitandaoni, Stamina umemfikia.
Kwenye WhatsApp alifungua?
Sina uhakika kama yalifungua au hakufungua, lakini mimi nilichokuwa nakiangalia ni kwamba taarifa zimemfikia. Yes, mpaka simu namtafuta kwa maana namba yake pia ninayo.
Apokei.
Hakuwahi kunipokelea simu yangu. Yes, hakuwahi kunipokelea simu yangu.
Ilikuwaje mliingia studio pamoja?
Issue ya kuingia studio, mara nyingi msanii anaingia studio na wewe kuendana na kile unachokifanya. Mimi ni mtu ambaye naaswa kwenye mziki na sina hela, sina meneja, miaka mingi zaidi ya miaka 15. Ila ninachoamini kwamba Mwenyezi Mungu bado hajataka mimi nifikie sehemu ile, akitaka nitafikia. Stamina ametafutwa na Geoff Master, bwana kuna mwanangu huyo hapa anafanya ngoma, njoo msikilize. Stamina amekuja mpaka studio, amenisikiliza, akakubali. Bwana kweli dogo anachana fresh, nimekubali. Ila beat ambayo aligonga Geoff Master ndo akuipenda. Geoff Master akabadilisha, kweli kuna hiki na kile cha kugaramia pale studio kiligaramiwa.
Nikafanya verse yangu, na yeye akafanya pia verse yake, na akatuuliza vipi, mmelizika? Tukamwambia tumelizika, ngoma safi kabisa, haina shida. Akamwambia Joff Master, basi poa, harakati zingine zitakapoendelea mtanifahamisha ili tujue nini kinaendelea. Nadhani sasa hivi kinachokuwa kigumu ni kwamba labda mambo ya pesa, kwa sababu naamini hapa kama ningekuwa na pesa basi mimi ningekuwa na uwezekano wa kumlipa Stamina hata kama angetaka milioni 100 na nini, lakini kwa sababu pesa nahisi na yeye amejua kwamba huyu muuni hela hana.
Unatamani labda unatamani kwenda kwenye lebo gani?
Yes.
Lebo ziko nyingi hapa sasa hivi.
Mimi matamanio yangu ni kufikia mafanikio. Kwa hiyo lebo yoyote itakayoamua kunisaidia nitainvest upendo wangu wa dhati hapo kwao na nitafanya kazi kwa namna yoyote ambayo wao watahitaji mimi nifanye kazi na nitafuata maelekezo yao. Ila nikisema nipendekeze lebo fulani kidogo itakuwa ngumu kwa sababu siwezi jua, naweza nikapendekeza lebo wakati hiyo lebo ambayo naipendekeza hainihitaji. Kwa hiyo lebo yoyote itakayohitaji mimi nifanye kazi nisaidie, nitashukuru na nitatii sheria bila shuruti kupitia hiyo lebo.
Kuna lebo ya ndugu yako Harmonize. Konde Gang. Tuanzie, maana huyo ni ndugu yako kabisa, wote njia moja.
Kiukweli umeniuliza swali zuri sana. Napenda kiukweli katika lebo ambayo naipenda, kiukweli Konde Gang naipenda cause imebeba jina langu, mimi ni Makonde. Kwa hiyo ninapokuwepo pale nitakuwa kama nyumbani, kwamba nitakuwa na baba namuona, mama namuona, shangazi, mjomba, ndugu, na siku zote wanasema ugomvi wa ndugu wabaki wakae pembeni. Kama ningepata bahati ya kuingia kwenye Konde Gang, basi naamini ningekuwa sehemu nzuri sana, kwa sababu nisingefanya kazi kwa ajili ya mafanikio tu ya kifedha, ningefanya kazi kwa ajili ya mafanikio ya kuikuza kwanza ile nembo ya Konde, kwa sababu mwenyewe ni sehemu ya familia na inanihusu. Yes.
YouTube jina gani?
Rahimu Kibega.
YouTube pale.
Popote utakapoenda jina ni hili hili, Rahimu Kibega, Rahimu Kibega, Rahimu Kibega. Sikupenda kuchanganya, kuwachanganya watu. Yes.
Mambo ni mazuri sana mtazamaji bwana, huyo ni Rahim Kibega. Tulikuja hapa kupiga naye story. Ameachia ngoma yake inaitwa Chapchapu. Ndani ya ngoma yuko Stamina, nadhani wengi mnamfahamu, mwana hip hop huyo kutoka Tanzania, na ndio maana Rahim Kibega akaona leo bwana zungumze na PTV Tanzania.